Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Mimi naitwa Babu Ali na leo niko kipande cha Chang'ombe hapa maduka mawili kwenye tawi la Simba na Yanga. Kama unavyoona bodaboda ni wengi sana kwenye tawi hili likiwa ni mashabiki wa mpira hapa nyumbani kati ya Simba na Yanga, na tunatambua weekend hii mechi za klabu bingwa Afrika zitachezwa. Yanga watakuwepo hapo nyumbani wakikichapa na Al Hilal kutoka Sudan, lakini pia Simba atakuwa kule nchini Angola akichapa na Diagosto. Kumekuwa na majibishano ya hapa na pale, nani ambaye anaweza kushinda, kila mmoja akimtambia mwenzake. Tunafahamu Simba wao ligi ya mabingwa Afrika sio wageni, nia yao msimu huu kufika mpaka nusu fainali. Siku zote amekuwa akiishia robo fainali, pia Yanga kuvuka hatua zaidi ya makundi. Tunaenda kusikia hisia za mashabiki kwenye matawi haya leo hapa na vile ambavyo wao wamejipanga kwenda kusapoti timu zao, Simba akija nyumbani, lakini pia Yanga akiwa nyumbani Jumamosi hii hapa Oktoba 8, 2022. Nyuma ya kamera niko na director Wilvin Kamakawa, na point ya msingi before yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kwenye Instagram pale kama JR Mtita TV. Kama unavyoona mimi naenda kupiga huku story twenzetu pamoja, au sio? Mambo vipi kaka?
Kama kawa ndugu yangu.
Nani wanakuita kwa majina?
Jina langu Salum Juma Ngalo, mwanachama maduka mawili tawi la Chang'ombe.
Mwanachama maduka mawili tawi la Chang'ombe. Nataka kwanza unipe historia kidogo ya tawi lenu.
Tawi letu halina muda mrefu sana, unaweza kusema lina muda mrefu sana. Ndo kama hivyo unavyoliona hapo, ndo tunapambana nalo.
Napambana nalo. Jumamosi wewe bwana uko nyumbani hapa unakichapa na Al Hilal kutoka Sudani. Al Hilal ni timu ambayo rekodi zao bwana, nyie mjawahi kukutana kwenye klabu bingwa Afrika. Nyie mmekutana kwenye Kagame kule na mmecheza mara 4, mara mbili umempiga, mara moja umemtoa draw, mara moja umepoteza. Unadhani mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo mgumu, siwezi kusema mwepesi kwa sababu Al Hilal ndo kama hivyo tumekutana nao kwenye Kagame, hatujakutana naye kwenye mashindano haya hapa CAF Federation, si ndio? Kwa hiyo sasa kocha jinsi atavyopanga ndio mchezo jinsi utavyokuwa. Kwa sababu kocha anaingia na nanilio ya mchezo. Sawa, anaingia na nanilio yake ya mchezo, akiingia fresh unapata matokeo safi tu.
Okay. Na hapa nyumbani upande wa pili Simba, kuna mashabiki wenzako wa Yanga wanasema kwamba Simba amekuwa Mwarabu feki naye sasa hivi yuko mbioni kuhakikisha wewe uvuki hatua ambayo inafuata. Unaamini katika hilo kwamba Simba kusapoti?
Tunacheza na Simba, utacheza na nani kwanza?
Unacheza na Al Hilal, lakini kuna mashabiki wa Yanga tayari washaanza kusema kwamba Simba ndio wanawapokea hawa jamaa.
Sio tatizo, acha wapokee. Wewe acha wapokee kama tulivyowapiga wao kwenye ngao ya jamii, na tutampiga hivyo hivyo, akimpokea aibu itakuwa kwake yeye mwenyewe, sio kwetu sisi.
Na anakuja kuujaza uwanja, akasema kusapoti kujaza uwanja lakini kushangilia Al Hilal.
Sisi tunapenda wao wajaze uwanja kwa sababu unajua wakijaza uwanja sio kwamba wanasupport wao, hata sisi pia wanatusupport vile vile, kwa sababu mechi ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo sisi pia tunawakaribisha waje kutusupport, wakitaka kuwasupport Al Hilal sawa, ni ya kwao hiyo. Ila sisi tunawaalika waje Jumamosi, waangalie mpira, waangalie soka la fundi Profesa Nasreddine Nabi na vijana wake wa kazi. Sawa, mzee wa kazi. Sisi hiyo game tunashinda bila shaka. Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, inshallah dakika 90 zitaamua, ila asilimia kubwa naipa timu yangu ya Young Africa.
Naona Nabi amempa homework, au tunasema amempa majukumu bwana Morrison ambaye ana mechi tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara amefungiwa. Amempa majukumu atakamuone Morrison ambaye kama alicheza na wale Kaizer Chiefs kule kwenye hapo kwa upande wa pili Simba. Unadhani mechi hii inaweza kweli kubebwa na Morrison?
Hii mechi siwezi kusema inabeba na Morrison kwa sababu wachezaji wanaocheza ni wachezaji 11. Sisi kila mchezaji wa Yanga kwa sisi tunamtegemea. Na yeye anajua kitu gani ambacho Yanga wanataka. Kutokana na misimu iliyopita, msimu mmoja uliopita nyuma tumefanya vibaya kwenye klabu bingwa, tumetoka mapema. Safari hii tunataka kuhakikisha kila mchezaji jasho linamtoka kwa ajili ya timu yake, na kila mchezaji jasho linamtoka kwa ajili ya kuvuka hii hatua na kuingia hatua ya makundi. Kwa sababu sio Morrison pekee yake ambaye anacheza. Wachezaji wote ukianzia Aziz Ki, ukianzia Mayele, ukianzia Sijui Shabani Juma, ukianzia Kibwana Shomari, ukianzia Dickson Job, kapteni Mwamnyeto, Diarra mwenyewe golikipa. Yaani wachezaji wote asilimia kubwa wanatakiwa wajitoe kwa ajili ya timu, na ndivyo wanavyofanya. Wanajitoa kwa ajili ya timu yao, wanajitoa kwa ajili ya mashabiki. Kitu gani ambacho mashabiki wanahitaji ndicho wachezaji ambacho wanatugia sisi mashabiki.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako.
Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.